Asifiwe.
Praise the Lord.
Tunawaletea salamu nyingi kutoka kanisa letu.
We bring you greetings from our church.
Tulikuwa na mikutano mingi siku hizi zilizopita
We had a lot of conferences these past days,
na tumeacha pia wameendelea na mikutano huku na huku.
We also left them continuing with the conference over there.
Kuna mambo ambayo Mungu yuko anafanya siku hizi.
There's something that God is doing these days.
Shetani anajipamba kabisa.
The devil has modeled himself.
Na mnajua wakati shetani anajipamba,
And you know how when the devil designs himself,
Mungu pia anafanya kazi zaidi.
God also does his job.
Ni kama vile kuna uamsho mwingine ambao Mungu anatayarisha,
It's like there's a decision that God is preparing.
na tunaomba kama ninyi ambao muko hapa hamutabaki nyuma.
And we ask that you, whoever that is here, that you won't be left behind.
Wakati huo wa mwisho unafika na ninyi pia mnachangia.
The end times has come. I want you guys also to share.
Hivi mpokee salamu za maelfu na maelfu ya watu wanaokutana huko Kongo,
So you can welcome the greetings from the thousands of people who gather in Congo.
na Mungu awabariki.
And God bless you.
Kama vile mchungaji Ana amesema,
As Mama has said,
tutakuwa na wakati wa mafundisho
we have a time for teaching
na maombi.
and praying.
Na maombi inaenda pamoja na mafundisho.
Praying goes together with teaching.
Wanafunzi walimwambia Yesu,
The apostles told Jesus,
utufundishe kuomba.
teach us how to pray.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nikisema hata kuomba
It means also praying,
tunahitaji kufundishwa.
we need to be taught.
Na kila kitu kinapitia katika mafundisho.
And everything goes through learning.
Hatujui kila kitu.
We don't know everything.
Hatuzaliwe na kila ujuzi.
We were not born with every kind of knowledge.
Tunapokea kila kitu katika mafundisho.
We receive everything through learning and teaching.
Na kama watoto wa Mungu,
As the children of God,
tutaendelea kuwa watoto wa Mungu tu.
we will continue to be the children of God.
Hakuna siku tutasema kama tumeacha kuwa watoto wa Mungu.
There's no day we will say that we have ceased to be the children of God.
Hakuna siku tutasema hatuhitaji tena kula neno la Mungu.
There's no day will be like we don't want to be fed the word of God.
Sababu ukisimama katika Ukristo wako, hapo unaanguka.
Because if you stand in your Christianity, there you will fail.
Kuna kitabu inasema
There's a book that says,
kila mtu mwanafunzi wa Biblia.
everybody is a learner of the Bible.
Sisi wote tunaendelea kujifunza.
All of us will continue to learn.
Mungu awapatie hamu wiki hii
May God give you the thirst this week
ya kujifunza neno la Mungu
to learn the Word of God
na kuendelea kujifunza neno la Mungu.
and to continue to learn the Word of God.
Ukristo wetu huko Kongo
Our Christianity there in Congo
unajaa ka nchi nzima,
is filled in all the nation.
na kila mtu anajiita ni Mkristo,
And everybody calls themselves Christians.
lakini matendo,
But the acts,
hali ya maisha ya watu,
the behavior of people,
hali tunajulikana nje
the way we are known outside,
ni nchi ya wapagani.
is the pagans' country.
Wizi
Thieves,
na roho mbaya, chuki,
jealousiness, killings,
mauaji, uchawi
witchcraft, juju,
na mambo mengine yote
and every other thing
yanajaa katika nchi yetu.
is plenty in our country.
Na wamoja ambao wanapenda kuondoka ndani ya hii na kuwa Wakristo,
And those who want to get out of it and become Christians,
shetani anawashawishi
the devil comes to them
wasisome Biblia,
and tells them not to read the Bible
wasiwe na Biblia,
and not to have the Bible,
ili waendelee kuwa wachanga
so they can remain young
na Mungu asiwafungue.
and God not to deliver them.
Ni maombi yetu Ninyi hapa Amerika, hii ni nchi ya wasomi.
It's our prayer You here in America, this is a country of learners, educated.
Omba Mungu,
Everybody,
omba Mungu pamoja na pesa zote unaweza pata,
pray to God with all the money that you're going to get.
usikose Biblia,
Don't lack a Bible.
sababu hiyo ni strategy kubwa.
Because that is a big strategy.
Kama wamoja watakaa katika zambi,
If others going to stay in sin,
wale wenye wanapenda kuwa Wakristo waendelee kuwa wajinga, wasiwe neno la Mungu,
those who want to be Christians to continue to be stupid and not know the Word of God.
na hakuna kitu utafanya bila neno la Mungu.
And there's nothing you can do without the Word of God.
Ikiwa Mungu alikupatia neema ya kujua kusoma A, B, C,
If God gives you the grace to know how to read A, B, C, D, E,
ambia Mungu ile kidogo najua nisome Biblia
tell God the little that I know, let me read the Bible.
na niwe na Biblia.
And let me have a Bible.
Kwa vijana pia
Our youth also,
tunawaambia kama
we tell you that
Biblia ya smartphone haitoshi,
the smartphone Bible is not enough.
uwe na Biblia ya kweli kweli.
Have your own hand Bible.
Ni changamoto tunasema,
It's a big difficulty that we're having
sababu shetani ana mbinu mbaya kwa ajili ya kanisa,
because the devil has a different kind of strategy for the church.
na wakati tutafundisha tutarudilia hii
And when we're going to teach, we're going to go over this again.
somo au teme kubwa ya conference kama vile tumeipewa
The conference theme, the big motto, as we have received,
ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati
is in the book of Deuteronomy.
au Deuteronomy
Deuteronomy
28.
28.
Hii sura inasema juu ya baraka
This chapter says about the blessings
na laana,
and the curses,
na yote inatoka kwa Mungu.
and they all come from God.
Bwana tuhurumie.
May God forgive us.
Baraka
Blessings
na laana.
and curses.
Na tutakuwa na muda kabisa
And we'll have time, really,
wa kujifunza baraka na laana.
to learn about blessings and curses.
Na sababu tunapenda watu wabarikiwe,
And because we want people to be blessed,
tutajifunza njia za baraka
we'll learn ways of blessing
na njia za kuepuka laana.
and ways to escape curses.
Hatutawafundisha namna ya kulaaniwa,
We will not teach you how to be cursed.
tutawafundisha namna gani ya kuepuka laana
We'll teach you how to escape curses
na namna gani ya kujivutia baraka,
and how to retain blessing,
sababu ni hiyo mapenzi ya Mungu.
because it's the will of God.
Mungu anasema ninawawekea uzima
God says, I put life
na mauti,
and death.
nimewawekea baraka na nimewawekea pia laana.
I put blessings. I've also put curses.
Na anaendelea anasema, lakini mimi Mungu ninawashauri
And they continue to say, me, God, I'm advising you,
mchague uzima,
choose life.
mchague baraka.
Choose blessing.
Hii ndio itakuwa mafundisho yetu.
That will be our teaching.
Mjue kama baraka iko na laana iko,
Know that blessing is there and curses are there.
lakini mapenzi ya Mungu na mapenzi ya somo letu,
But the will of God and the will of our teaching,
tujivutie baraka
let's retain and attract blessing, and let's refrain from curses.
na tutoke katika laana. Na hii ni ya lazima hasa kwa ministeri kama hii yenu ya maombi,
And that's essential for the ministry, like praying.
sababu
Because
definition moja yenye watu wote wanaweza elewa juu ya baraka
one definition that a lot of people are going to know about blessings
ni majibu ya Mungu kwa mahitaji ya wanadamu.
is the answer of God to our needs as humans.
Nadhani tunaelewa hiyo.
I think we understand that.
Majibu ya Mungu kwa mahitaji ya wanadamu.
The answer of God for human needs.
Kila jibu ya Mungu katika maisha yako
Every God's Answer to your needs is a blessing.
ni baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ikiwa mnakuja hapa,
And if you come here,
mnakuja kuomba nini?
what do you come to pray? What do you come to ask?
Mnajiombea wenyewe na mnatuombea na sisi, na mnaombea kwa juu ya wengine,
Do you pray for yourselves? And you pray for us. And you also pray for others.
sababu kuna mahitaji
Because there are needs,
chungu tele
big pot
katika maisha yenu wenyewe na maisha ya wale ambao mnawapenda
in your own lives and the lives of your loved ones and the life of the whole world.
na maisha ya dunia mzima. Na maombi
And prayer
ni kuomba Mungu ajibu
is to pray that God answers
ili mahitaji ya wanadamu
so the needs of human beings
yako na ya wengine
and for others,
ipate majibu.
yours and the others to be answered.
Natumaini ni hii mnaomba.
And I believe that's what you pray.
Natumaini ni hii maombi ya waombaji dunia mzima.
I believe that's the prayer of all these prayer people that pray in the world.
Mungu ajibu
God to answer
kwa mahitaji yako mwenyewe, ya jamaa lako,
for your own needs or your family,
lakini iende pia kwa wengine.
but also to go to others.
Kwa hivi hili somo ni
So the teaching
sababu hili somo linatuonyesha namna gani
is ours, and it shows us how we can attract blessing,
tunaweza jivutia baraka au tunaweza kupata suluhisho kutoka kwa Mungu
or how we can get solution from God
katika mahitaji ambayo tunakuwa nayo.
through the needs that we have.
Kongo tunaomba sana
Congo, we pray a lot
sababu tuna mahitaji mengi.
because we have a lot of needs.
Tuna kila kitu
We have everything
na tunakosa kila kitu.
and we lack everything.
Tuna mito
We have rivers
kuliko nchi zingine zote ulimwengu mzima.
than any other countries in the world.
Lakini tuko nchi ya kwanza ambazo maji inakosa.
But we are the first country that lack water.
Kuna watu wanatembea makilometre na makilometre
There are people that walk kilometers
kuleta tu bidon ya maji.
just to fetch a jerry can of water.
Na tuna maji kuliko dunia mzima.
And we have water more than every country in the world.
Tuko wahitaji.
We are needers.
Tuna kila kitu na tunakosa kila kitu.
We have everything, but we also lack everything.
Ni nchi ya mahitaji.
It's a country of needs.
Amerika
America,
wana kila kitu,
they have everything,
lakini roho
but the spirit,
ziko katika mahitaji.
it needs help.
Wao pia wako ni nchi ya mahitaji.
Them too, their country of need.
Kila mahali kuna mahitaji.
Everywhere there's needs.
Kuna wamoja ambao wanadhani Amerika ni mbinguni.
There are some people think that America is heaven.
Amerika ingali dunia.
America is still on earth.
Amerika ingali na mahitaji.
America still have needs.
Afrika ina mahitaji.
Africa has needs.
Na ni kwa ajili ya hivi kazi kama hii
And it's because of that, this kind of work of telling God, answer
ya kuambia Mungu jibu mahitaji ya wanadamu ni kazi kubwa.
the needs of human beings is a big task.
Mungu abariki waimbaji.
May God bless.
Sio kazi rahisi.
It's not an easy job.
Watu wengi wanaimba,
A lot of people sing.
watu wengi wanahubiri,
A lot of people preach.
wachache wanaomba.
Few pray.
Na waombaji wako katika roho ya Mungu,
And prayer warriors, they're in the spirit of God.
sababu wanasaidia Mungu kubariki wanadamu.
Because they help God to bless humans.
Ni hii masomo ambayo tutakuwa nayo hii wiki.
It's this school that we're going to have this week.
Ni kwa ajili yetu sisi wote,
It's because of all of us.
ni kwa ajili ya wale ambao wanapenda Mungu ajibu maulizo.
It's for those that need God to answer their needs.
Hivi Mungu awasaidie
So may God help you
ili ninyi wenyewe mupate baraka kwa Mungu,
so that you yourself can get blessings from God, and through you,
na kupitia ninyi sisi wengine tubarikiwe pia.
us too, we can be blessed.
Muko tayari kupokea hizi somo?
Are you ready to receive this teaching?
Basi msikose hata leson moja
Don't miss even one lesson
a partir ya kesho.
apart from tomorrow.
Mungu awabariki.
May God bless you.